Swala la wewe kuhangaika hangaika, leo upo kanisa hili, kesho upo kanisa hili, unahangaika hangaika tu, hutulii sehemu moja, litakuchelewesha. Tafuta mahali ambapo utakaa, ufundishwe, ukue, uanze kutembea mwenyewe. Umekuwa mtoto kwa muda mrefu. Ukitoka kanisa hili ukienda huku wanakunywesha uji, ukienda kule wanakunywesha mtori, unaenda kanisa lile wanakulisha njegere, ukienda kule wanakulisha makande, huku wanakulisha mifupa. Yaani unachanganyiwa changanyiwa vyakula mpaka unadumaa kiroho. Wengi sana wamedumaa kiroho. Unahamahama makanisa, unahamahama. Shida sio makanisa unayosali, shida ni akili yako na ufahamu wako. Umekataa kukaa chini kutulia ufundishwe. Hakuna mafundisho mapya nje ya neno la Mungu, maombi, utakatifu, sadaka. Utaenda huko watakwambia utakatifu, utaenda kule watakwambia utakatifu. Yaani swala la utakatifu ni unequivocable, halikwepeki. Wewe mchungaji wako amekuonya na tabia yako hiyo ya uzinzi na uasherati, umehama kanisa, umehamia kanisa lingine. Utakatifu, unakwepa utakatifu. Umeenda kule umeonywa na tabia yako ya kiburi, umehama, umeenda kanisa lingine. Umeenda kule umeonywa tabia yako ya mavazi, umehama, umeenda kule. Umeenda kule umeonywa tabia yako ya kuto kutoa sadaka. Umesema yeye wanapenda sana sadaka, kila siku sadaka sadaka, umehama. Utahama mpaka lini? Mafundisho ni yale yale. Roho atendaye kazi ni yule yule. Utamkimbia huku, utamkuta kule. Utamkimbia kule, utamkuta kule. Mwisho unakimbia kimbia kwenye makanisa ya utakatifu, shetani anakunong'oneza, nenda kanisa fulani, lile hawakatazi, hawatakukwaza. Kweli unaenda kwenye kanisa la kwake shetani, kule hawakukwazi, unaona kabisa upo comfortable, hawakuonyi, hawakukemei, unaona hapa ndio penyewe. Hawakulazimishi kutoa sadaka. Saa nyingine wenyewe ndio wanakupa wewe sadaka. Unasema umeona, umeona hapa tunapewa na hela kabisa kila Jumapili. Wewe unaona sifa. Kumbe tayari shetani amesha kunasa kwenye mtego wake. Unapaswa kujua wewe kama umeokoka lazima uwe na nyumbani kwenu. Wewe ni mtoto, ulelewe, ukue, ukisha kuwa kiroho na wewe uwe mzazi, uzae watoto. Alivyosema tuje tuzaane na kuongezeka, si katika mwili tu, ni katika roho pia. Wasababishe watu wengine na wenyewe waokoke, waujue wokovu, kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na wewe mtendakazi ambaye unatakiwa uko tu unazurura kwenye makanisa, unacheza draft tu huku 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 huku. Wewe unadhani sifa, unajichelewesha. Kuna baraka zako unachelewa kupata kwa sababu ya udumavu wa kiroho.